Single.
Mume wa Hamisa Mobetto amekuja kufunguka kwamba alikuwa hafahamu kabisa kama Hamisa Mobetto ni superstar, si ndio? Sasa story ni nyingi sana kuhusiana na namna ambavyo walikutana and of course mahusiano yao yakaanza. Sisi wabongo tunamfahamu Hamisa Mobetto mpaka tunamfahamu tena, yani Hamisa ameanza kuigiza, of course alikuwa Miss Tanzania, baadaye alikuja kuimba, lakini kuimba kama kulimkataa hivi, si ndio? So Hamisa Mobetto ni moja kati ya masuperstar na wale macelebrity wakubwa kabisa kwa upande wa watoto wa kike. Of course hawa mastaa ambao wa kike tunawafahamu ambao wapo kwenye game ya star kwa muda mrefu. Hapa tutamzungumzia Kajala, Wema Sepetu, of course Irene Uwoya, Kajala na huyu Hamisa Mobetto hautaacha kumtaja. Hamisa Mobetto amekuwa kwenye game ya star kwa muda mrefu sana, si ndio? Lakini pia kitu ambacho kimekuja kuwashangaza na limekuwa swali kwa watu wengi sana, unafahamu kuna kipindi ambacho Hamisa alikuwa na Bang na Rick Ross walikuwa kwa pamoja na ile video ilisambaa kwa watu wengi sana, and I think huyu Kelvin Sowax pia alimuona Hamisa Mobetto kupitia kule, cause kuna story pia ambazo zinasemekana kwamba hawa watu wamekutana Instagram ndo ambako wameanzisha uhusiano wao. Watu wanazungumza hivyo, si ndio? Sasa ile moment ya Hamisa Mobetto kuonekana na Rick Ross of course wakiwa kwa pamoja, ina maana huyu Kelvin Sowax hakumuona kabisa Hamisa Mobetto mpaka anasema kwamba alikuwa afahamu kwamba Hamisa ni star, si ndio? So story ni nyingi sana, lakini pia kuhusiana na swala la Calvin Sowax na Hamisa Mobetto kukutana na kuanzisha mahusiano yao ni swali ambalo wananzengo wanajiuliza na watu wengi wameweka timu hapa. Kuna watu ambao wanasema kwamba Hamisa na Calvin Sowax wamekutana Instagram ndo wakaanzisha mahusiano yao, yani hapo ndo walianza kupendana na vitu vyao vikaanzia hapo na mpaka sasa hivi unawaona hapo wakienjoy na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu ambao wanazungumza kwamba walikutana China. Unakumbuka ile moment ya China Hamisa Mobetto alikuwa na Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz alionekana huko pia na watu kibao, si ndio? Sasa ile moment, kitu ambacho wengine wanajudge ni kwamba Hamisa Mobetto alienda China ni kipindi ambacho walikuwa washaanzisha mahusiano na huyu Calvin Sowax, si ndio? So ile moment ilikuwa tayari, yani washajuana na wapo kwenye mahusiano, na Diamond Platnumz alikataa kabisa kumsalimia, yani Hamisa alikataa kabisa kumsalimia Diamond Platnumz, lakini huyu mpenzi wake Calvin Sowax ni shabiki, yani kindakindaki wa Diamond Platnumz. So kuna namna hapo kuna mkanganyiko fulani hivi. So story ya kukutana pia ni story ambayo inazungumziwa sana. Hamisa Mobetto na Calvin Sowax walikutana wapi? Watu wanajiuliza sana kuhusiana na hiko kitu.
Kabisa. Nice. Nimependa shingoni kuna love bite kidogo hapo pembeni. Pembeni pembeni ukigeuka. Kwa eh.
It's a beauty spot.
Ah, okay.
Yeah.
Nice. Hongera.
Sasa hicho kitu bwana Calvin Sowax aliulizwa of course, alipoingia ilikuwa juzi na Rick Media, and of course ndo alikuja kufunguka kwamba alikuwa mfahamu kabisa, ni alikuwa hafahamu kabisa kwamba Hamisa Mobetto ni star mkubwa sana hapa Bongo. Yeye alikuwa anamchukulia ni kama mtu wa kawaida tu, na kuhusiana na swala la kwamba Hamisa ni star, yeye alikuwa halielewi na halifahamu kabisa. Lakini pia swali ambalo aliulizwa Kelvin Sowax ni swala la mahali kwa Hamisa Mobetto, yani mpango wa kufunga naye ndoa, mpango wa kumuoa Hamisa Mobetto upo vipi? And of course Hamisa pia alikuja kulijibia hilo, lakini unakumbuka kuna kipindi ambacho Hamisa Mobetto alifunguka kwamba tunaweza tutegemee hivi karibuni labda tutakuja kushuhudia Hamisa Mobetto anaoana na huyu Calvin Sowax. And of course pia muonekano wao wamependezana pia, so wakioana itakuwa sio mbaya, itakuwa ni noma na itakuwa vizuri sana wakifunga ndoa ya pamoja, cause wanaendana sana, na komenti nyingi zimekuwa hivyo kwamba hawa watu wanaendana na namna ambavyo wameendelea kuishi. Unafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anapenda sana kutoa misaada kwa watu ambao wana mahitaji, lakini pia walivyoingia hapa, yani huyu Calvin Sowax alivyoingia hapa Bongo, wameenda kutoa msaada pia, so inaonekana wanaendana na tabia zao pia zinafanana, si ndio? So wakioana itakuwa poa sana, na ni comment za watu wengi sana wakitegemea hiko kitu kitokee, yani ndoa ya Calvin Sowax Na Hamisa Mobetto. Lakini pia kitu ambacho kimekuja kunishangaza sana kwa Calvin Sowax, yani kama amekuwa na upepo hivi na wabongo, nafahamu kwamba tumepata mashemeji wengi sana, yani kwa upande wa wanaume of course, dada zetu waga wanaleta maboyfriend zao. Sasa wabongo kuwakubali hao maboyfriend ndo ni changamoto, lakini sasa hivi huyu mchizi ameonekana kukubalika na watu wengi sana. I don't know kwa sababu gani, labda kwa sababu ana pesa, lakini kuna story pia ambayo wengine walikuwa wanasema kwamba huyu jamaa hana pesa cause katoa milioni 1 kama msaada kwa watoto ambao wanaumwa. So hiyo sio story kubwa sana cause ni msaada, lakini hii story ya kukubalika na wabongo ndo story kubwa sana. And of course I don't know huyu Calvin Sowax katoa nini kwa bongo cause wanamkubali sana, si ndio? And of course kuhusiana na maisha ya Hamisa Mobetto sasa hivi ni mtu ambaye anaonekana kuenjoy sana, na tokea amekuwa kwenye mahusiano na Umwamba maisha yake yamekuwa fresh sana. Unafahamu kwamba amepewa gari aina ya Range na ndo ambayo wanatembea nayo sasa hivi, yani Hamisa anaendelea kutamba nayo hiyo gari. So sasa hivi amejipata na ana furaha sana. Yani nafahamu kwamba Hamisa sasa hivi anatamba kinoma noma na hayo mahusiano yake. Niliona comment ya Rushaina anamwambia kwamba ni bora haondoke naye, yani atoke naye hapa Bongo akaishi huko huko, cause hapa Bongo kuna makelele sana. Hiyo ilikuwa ni comment ya Rushaina ambayo alikuja kumshauri Hamisa Mobetto. Wewe una comment gani kuhusiana na hii couple na haya mahusiano? Nadhani kweli Calvin Sowax alikuwa hamfahamu kabisa Hamisa Mobetto kama ni superstar mkubwa sana hapa Bongo. Let me know on comment section, uweze kuniandikia hapo. Make sure una subscribe na turn on alama ya notification kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Mume wa Hamisa Mobetto amekuja kufunguka kwamba alikuwa hafahamu kabisa kama Hamisa Mobetto ni superstar, si ndio? Sasa story ni nyingi sana kuhusiana na namna ambavyo walikutana and of course mahusiano yao yakaanza. Sisi wabongo tunamfahamu Hamisa Mobetto mpaka tunamfahamu tena, yani Hamisa ameanza kuigiza, of course alikuwa Miss Tanzania, baadaye alikuja kuimba, lakini kuimba kama kulimkataa hivi, si ndio? So Hamisa Mobetto ni moja kati ya masuperstar na wale macelebrity wakubwa kabisa kwa upande wa watoto wa kike of course. Hawa mastaa ambao wa kike tunawafahamu ambao wapo kwenye game ya star kwa muda mrefu. Hapa tutamzungumzia Kajala, Wema Sepetu of course, Irene Uwoya, Kajala na huyu Hamisa Mobetto hautaacha kumtaja. Amekuwa kwenye star kwa muda mrefu sana. Sasa kitu ambacho watu wengi kimekuja kuwashangaza ni namna ambavyo Calvin Sowax alikuwa hamfahamu huyu mtu. Sasa kuna watu ambao wanazungumza kwamba hawa watu wamekutana kwa njia